Wapendwa wangu, ninawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Katika siku hii ya leo, nimeona tuangalie kitu kimoja au jambo moja gumu katika imani yetu. Tutaangalia au tutaanza safari yetu katika waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi. Na kwa siku hii ya leo, nitapenda tuongozwe na mstari ule wa 33 katika mlango ule wa 11, mlango wa 11 wa kitabu kile cha Warumi, mstari ule wa 33. Paulo anaandika akisema, jinsi zilivyokuu utajiri na hekima na maarifa ya Mungu! Hukumu zake hazichunguziki, wala njia zake hazitafutikani. Maana ni nani aliyejua nia ya Bwana? Au ni nani aliyekuwa mshauri wake? Au ni nani aliyempa yeye kitu kwanza, naye atalipwa tena? Kwa kuwa vitu vyote vyatoka kwake, viko kwa uweza wake, tena vinarejea kwake. Utukufu una yeye milele. Amina. Na tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru mno kwa ajili ya wema wako na uaminifu wako kwetu, kwamba unatupa nafasi tena kuja mbele zako na kuliangalia neno lako la uzima, kujifunza mambo makubwa kutoka kwa wale waliotangulia na kukabidhiwa imani hii, na sisi tunapokea kutoka kwao na kujifunza kutoka kwao. Tuma Roho wako Mtakatifu hata tunapoangalia waraka huu kwa Warumi na mambo makubwa yaliyomo humo. Hekima yako ikakae juu yetu, na Roho wako Mtakatifu akituongoza hatua kwa hatua. Tubariki katika siku hii kwa neno hili, katika Yesu Kristo Bwana wetu. Amin. Ndugu zangu, kwanza nieleze tu kwamba tunaendelea ni mafundisho, sio mahubiri. Kwa hiyo kama itatokea wakati fulani mahali popote tunapokuwa tunafanya haya mafundisho na kuna swali, kwa sababu tuna mawasiliano haya kwa njia ya namba za simu na kwa namna nyingine, unaweza tu ukatuma swali lako ili mambo haya tunayofundishana yakapate kueleweka vizuri. Na vile vile niendelee kurudia kwamba kusudi letu kubwa sisi katika kuyafanya haya katika Patmo hakika ni kufundisha neno la Mungu. Ndicho kitu kikubwa. Na neno la Mungu likishafundishwa kwa usahihi linakuja na baraka zake nyingi, linayafanya na mengine mengi ambayo tunapenda watu wayasikie tunapozungumza na hivyo. Na ndio maana nikatangulia hata kusoma mstari huu, njia za Mungu hazitafutikani. Kwa kulijua neno lake kwa usahihi, kwa kumwamini yeye kwa njia ya neno lake, Mungu anaweza akatufanyia mambo makubwa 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 ya ajabu sana. Kwa hiyo tutaendelea na mafundisho haya, lakini kama kuna swali juu ya jambo lolote katika haya tunayoyafundisha, tafadhali sana usisite, andika ujumbe, tuma kwa namba ile ya mratibu, na halafu swali lile litatufikia. Tutatafuta njia ya kuweza kuamsha mjadala juu ya mafundisho haya tunayoyafanya kwa nia njema ya kutaka kumjua zaidi na zaidi Mungu wetu katika Yesu Kristo. Katika waraka huu kwa Warumi, Paulo anafanya kazi moja kubwa sana, na nadhani ni waraka miongoni mwa nyaraka ambazo ukizisoma hujisikii wepesi. Ni waraka mgumu sana, ni waraka mgumu. Paulo anapambana, anakuja na uwezo wake wote kadiri Mungu alivyompa neema ya kuelimika katika Torati, lakini vile vile kwa upande mwingine akija na silaha zote za Injili na kuunganisha vitu hivi, kuvifinyanga pamoja. Waraka huu ni waraka wa kufinyanga sheria na neema ya Mungu katika Yesu Kristo. Kwa hiyo una mawazo mazito. Tumezoea kudonoa mstari mmoja mmoja Una mistari mingi mizuri yenye mikazo, na tunafahamu kwamba miongoni mwa wasomi wengi Agustino alishughulika sana na yaliyomo katika waraka huu katika kujenga fundisho lake juu ya wokovu kwa njia ya neema. Na Martin Luther, tunaokolewa kwa neema kwa njia ya imani katika Yesu Kristo. Waraka kwa Warumi ndio unaotoa mwanga mkubwa ukiyasoma mambo yale. Paulo hapa anafinyanga Torati na imani katika Yesu Kristo, lakini vile vile akivitofautisha na kuonyesha nguvu ya kila kimoja wao, na vile vile mwisho akija kufanya jumlisho la kuunganisha. Leo hivi tutakwenda mpaka kufikia sehemu anapofanya jumlisho la kwanza, lakini tutarejea tena kuendelea na sehemu nyingine juu ya mawazo makuu ya Paulo katika waraka huu. Hapa Paulo anachokizungumza na ambacho anajaribu kukionyesha, nguvu ya msalaba dhidi ya Torati. Lakini vile vile anasomeka katika sehemu ya kwanza mpaka ukifika mlango wa 11 ni kana kwamba anasema nguvu ya msalaba na nguvu ya Torati. Kwa hiyo ni kama anazishindanisha, lakini wakati huo huo anazilinganisha, anaziunganisha kwa namna yoyote, pasipo kuumiza upande wowote wa yeye anayeamini Torati na yeye ambaye anakombolewa kwa neema kwa njia ya imani katika Yesu Kristo. Na Paulo anajenga nyumba hii ambayo ni waraka huu kwa Warumi kwa ustadi mkubwa sana, na anakuja na hoja ya uelewa katika jinsi ambavyo mwanadamu anahesabiwa haki. Kwa hiyo utaona wazo hili la kuhesabiwa haki linatambaa katika waraka huu. Tunahesabiwaje haki? Tunahesabiwaje haki mbele za Mungu? Je, tunahesabiwa haki kwa njia ya kutii sheria au tunahesabiwa haki kwa njia ya neema, kwa njia ya imani? Katika neema kwa njia ya imani tunahesabiwaje haki? Tuseme ndio swali ambao katika sehemu ya kwanza Paulo anahangaika nayo sana tangu mlango ule wa kwanza. Tunamwona Paulo ni kama anashika, anang'ata, anaachia. Hasemi ili kuweza kuwachokoza ndugu zake Wayahudi. Kwa hiyo kuna sehemu ya kwanza anaonekana kama anamumunya kidogo, lakini wakati huo huo tunaona kabisa kabisa kwamba anajaribu kwa njia mbalimbali vile vile kuwatia moyo watu wa mataifa ambao wao wameamini kwa njia au wanahesabiwa haki kwa neema kwa njia ya imani katika Yesu Kristo. Katika kuweka swali hilo kwamba je, tunahesabiwaje haki, Paulo ana lengo la kutofautisha jinsi Wayahudi wanavyopokea ukombozi wa Mungu na kuuelewa, lakini vile vile jinsi watu wa mataifa wanavyopokea ukombozi huo na kuuelewa. Na Paulo mwenyewe ndiye anayeleta fundisho hilo, hasa akisaidia watu wale wa mataifa nao kujenga msingi wao. Tukumbuke kwamba Paulo alipambana sana sana na wale ambao tunawaita Judaizers, watu wa imani ya Kristo ambao walikuwa Wayahudi, lakini vile vile na wale ambao ni Wayahudi ambao walikuwa hawajaamini katika Yesu Kristo, ambao ndio wengi wao. Mapambano makubwa ya awali ya Paulo katika kazi yake, katika kuhubiri kwake Injili, yalikuwa katika sehemu hiyo. Shida kubwa sana ya Paulo haikuwa kupambana na imani za kipagani, kama tutatumia neno hilo, hapana. Lakini kazi kubwa ilikuwa ni jinsi ya kuzungumza Injili mbele ya ndugu zake Wayahudi, wana wa tohara. Na kwa jinsi hiyo basi ndipo tunapoweza kuona kwamba anajaribu kuwalinda wasio Wayahudi, na wakati huo huo akijaribu kuonyesha kwa usahihi kwamba hata wale walio wa Torati walitakiwa waitazame vipi.
Na kama nilivyozungumza, wazo hili la kuhesabiwa haki akalitumia kama uzi mwekundu unaopita katika kuelezea Torati na katika kuielezea neema ya Mungu katika Yesu Kristo. Kwa hiyo, je, mtu anahesabiwaje haki? Wayahudi wanapokeaje wokovu kutoka kwa Mungu? Na mataifa nao wanapokeaje wokovu wa Mungu? Ndipo Paulo kwa kuanzia anasema Wayahudi wanapokea kwa njia ya sheria. Na hivyo tukisoma katika mlango ule wa pili, maana tuangalie sasa kwa sababu tuweze kutumia maneno yanayotoka kwa Paulo mwenyewe. Mlango ule wa pili mstari ule wa 13, Paulo anasema, kwa sababu sio wale waisikiao sheria walio wenye haki mbele za Mungu, bali ni wale waitendao sheria watakaohesabiwa haki. Kuna mara nyingi tunapofundisha tunadhani Paulo anaipiga sheria. Tunadhani Paulo anaipinga sheria. Lakini tumuelewe vizuri sana Paulo. Paulo si kwamba anaipinga sheria, bali kama alivyofanya Bwana Yesu alivyokuwa katika huduma yake ya kufundisha, kwamba yeye hakuja kuitangua bali amekuja kuitimiliza. Kwa maana hiyo ni kwamba anatoa ufafanuzi anaoona kwamba unaweza ukaja ukaleta uhusiano na nguvu ya neema katika kuhesabiwa haki. Kwa hiyo katika mstari huu, na kuna vifungu ambavyo unaona ni kama Paulo anapiga moja kwa moja ili tuweze kuelewa, kwa sababu sio wale waisikiao sheria bali wanaohesabiwa haki, bali ni wale waliotenda sheria au wanaotenda sheria ndio wanaohesabiwa haki. Wazo hili tutalikuta tena kule mbele tutakavyokuwa tunaendelea kuangalia mambo haya. Kwa hiyo anaikubali sheria, anaikubali sheria, lakini anaikubali katika kiwango kipi? Je, ni katika kiwango kile cha kuitenda sheria kama anavyozungumza, au ni katika wale wanaosikia? Maana unaweza ukaisikia tu na katika kuisikia ukawa hufanyi cha zaidi, hapo huwezi kuhesabiwa haki. Na hata Paulo anapozungumza juu ya kutenda sheria, kuna wazo litakuja tena baadaye, mtaliona la msingi sana, ni kwa namna gani tunaweza kuzungumzia juu ya kuitenda sheria. Sasa kuna hatua tatu: kuna kuisikia sheria, kuna kuitenda sheria, lakini kuna kuiamini sheria, ambapo baadaye tutakuja kuangalia vile vile. Kwa hiyo Wayahudi wanakombolewa kwa njia ya sheria. Paulo hakatai hili na anawaambia ndugu zake Wayahudi kwamba katika sheria kunaweza kuwa na ukombozi, lakini tutaikuta kule. Na kwa mataifa nao wanahesabiwa haki, wanapokea ukombozi kwa njia ya imani, kwa neema ya Mungu, kwa njia ya imani katika Yesu Kristo. Hebu mlango ule wa 3 mstari wa 23 hadi 26. Mlango wa 3 mstari ule wa 23 hadi 26. Kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, wanahesabiwa haki bure kwa neema yake, kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu, ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake, ili aonyeshe haki yake kwa sababu ya kuziachilia katika ustahimili wa Mungu dhambi zote zilizotangulia kufanywa, apate kuonyesha haki yake wakati huu, ili awe mwenye haki na mwenye kumhesabia haki yeye amwaminie Yesu Kristo. Mataifa kuhesabiwa haki kwa njia ya imani. Basi baada ya Paulo kuainisha mambo haya mawili, anarejea sasa ni kwa namna gani ataweza kuunganisha njia hizi mbili za kuhesabiwa haki. Ni nini atakachokitumia? Paulo kwa ustadi mkubwa sana anarejea na kumleta Ibrahim katika picha kuwa kiunganisho cha makundi haya mawili. Ni ustadi wa kiwango cha juu.
Lakini usiposoma kwa uangalifu vitu hivi unaweza ukavikosea, ukakimbia na mkazo mmoja ukatukana mwingine. Lakini ni vizuri kumwelewa Paulo. Paulo anamleta Ibrahim na kumweka kuwa kiunganisho cha wale wanaodai ukombozi kwa njia ya sheria na wale ambao wanadai ukombozi kwa neema, kwa njia ya imani katika Yesu Kristo. Ibrahim ni baba wa imani na tunamuita hivyo, tunaimba hivyo, nyimbo zimejaa, kwa sababu alimwamini Mungu, na kule kumwamini Mungu kahesabika kuwa ni haki kwake. Mlango ule wa 4 mstari wa 3. Maana maandiko yasemaje? Ibrahim alimwamini Mungu, ikahesabiwa kwake kuwa haki. Haki kwa njia ya imani. Haki kwa njia ya imani. Kwa hiyo Paulo anasema kuwa hata kwa wale wanaodai ukombozi au kuhesabiwa haki kwa njia ya sheria, ni lazima anayeitii sheria aiamini hiyo sheria, au amwamini yeye aliyeitoa hiyo sheria, kwa maana ya Mungu. Kwa hiyo imani inaingia hata katika sheria kulingana na fundisho hili la Paulo. Hata Ibrahim alimwamini Mungu kabla ya kutahiriwa. Paulo anakaza, ukisoma katika sehemu hiyo anavyomleta Ibrahim. Ibrahim mwenyewe kabla ya tohara yake alimwamini Mungu. Na kweli ukisoma simulizi ya kuitwa kwa Ibrahim, Ibrahimu aliitwa na Mungu, akatoka, akatii, akaenda. Aliamini. Sheria ya tohara ilikuja baadaye, haikutangulia. Haikuwa kwamba mara moja Mungu alipomuita akamtahiri ndipo Ibrahimu akaamini. Lakini Ibrahim alipoitwa akatii, akamwamini Mungu, na sheria ya tohara ilikuja baada ya kumwamini Mungu. Paulo ndicho anachokizungumza hapa, kwamba kwa hiyo sheria ya tohara haikutangulia imani kwa Ibrahimu, bali sheria ya tohara ilifuata baada ya kuamini. Wazo hili ni muhimu sana. Na kwa hiyo Paulo anajenga nguzo ya imani. Ni lazima ili kuhesabiwa haki kumwamini yeye Mungu mwenye kuitoa ile sheria. Sheria ya tohara ilikuja baada ya kuamini kama nilivyosema, na tunasoma hivyo katika mlango ule wa 4 mstari wa 10 na ule wa 11. Tusome maneno yale. Warumi 4 mstari wa 10 hadi ule wa 11. Au nianze kidogo pale mstari wa 9. Basi je, uheri huo ni kwa hao waliotahiriwa au ni kwa hao pia wasiotahiriwa? Kwa kuwa twanena ya kwamba kwake Ibrahim imani yake ilihesabiwa kuwa ni haki. Alihesabiwaje haki? Alipokwisha kutahiriwa au kabla hajatahiriwa? Si baada ya kutahiriwa, bali si baada ya kutahiriwa, bali kabla ya kutahiriwa. Naye aliipokea dalili hii ya kutahiriwa, muhuri wa ile haki ya imani aliyokuwa nayo kabla hajatahiriwa, apate kuwa baba yao wote waaminio, ijapokuwa hawakutahiriwa, ili na wao pia wahesabiwe haki. Tena awe baba wa wale waliotahiriwa, kwa wale ambao si waliotahiriwa tu, bali na kwa wale ambao pia wametahiriwa. Nipasome vizuri mahali pale katika mstari ule wa 12. Tena awe baba ya kutahiriwa kwa wale ambao si waliotahiriwa tu, bali pia wanazifuata nyayo za imani yake baba yetu Ibrahimu aliyokuwa nayo kabla hajatahiriwa. Ndugu zangu, tunachokisema au Paulo anachojaribu kukisema hapa ni kwamba Paulo anaonyesha kwamba Ibrahim aliamini ndipo akapokea sheria ya kutahiriwa.
ili aweze kuwa baba wa waliotahiriwa. Lakini kwa nguvu ya imani ile ile ambayo alikuwa nayo kabla ya kutahiriwa, pia aweze kuwa baba wa wale ambao hawakutahiriwa lakini wanaamini. Kifungu hiki ni muhimu sana, na ndio maana nasema kwamba Paulo hapa anajaribu kufanya kiunganisho muhimu sana sana kwa ajili ya makundi yote mawili, ili sisi ambao tumepokea imani ile si kwa njia ya sheria tujione kwamba kwa njia ya Ibrahimu tuna sehemu, tuna fungu katika kuhesabiwa haki huko na wokovu wetu, lakini vile vile pasipokuwatupa nje wale ndugu zetu ambao wanaamini kwa njia ya sheria, wanamwamini Mungu kwa njia ya Torati. Lakini kinachotangulia ni kwamba lazima wamwamini Mungu, ndipo na sheria inakuwa na faida. Ukombozi kwa njia ya sheria, lakini vile vile ukombozi kwa njia ya imani. Hata Ibrahimu alimwamini Mungu, kwa hiyo kabla ya kutahiriwa. Huu mkazo ni muhimu sana katika fundisho hilo la Paulo. Hivyo basi Paulo anamleta Ibrahimu kama kiunganisho cha sheria na neema kwa njia ya imani. Imani hapa inakwenda pamoja, kuhesabiwa haki kwa imani vinakuwa sasa vimeungana pamoja vizuri sana katika fundisho hili. Sasa anajaribu kuonyesha upande mmoja udhaifu wa sheria ili kujaribu kupunguza makali ya wale tunaita Judaizers. Anasema kazi ya sheria ikiachwa peke yake kama sheria ni kuonyesha nguvu ya dhambi, na kwa njia ya sheria wote wamefanya dhambi. Maana kabla ya sheria mtu hajui kosa lake. Anatoa mfano hata katika nyaraka zake nyingine kwamba watu wa mataifa katika kuishi kwa desturi zao pasipo Mungu, dhamiri zao zilikuwa safi tu, lakini kwa kuja kwa sheria, usiibe, usifanye hivi, na tayari kosa linakuwa kubwa. Na Paulo ndicho anachokizungumza hapa kwamba sheria ikija kavukavu jinsi ilivyo, kazi yake kubwa ni kuonyesha kosa. Kazi yake kubwa ni kuonyesha kosa. Haina tiba ya kosa. Sheria haikupi tiba ya kosa. Ukishaihalifu sheria, umeihalifu sheria, kinachofuata ni hukumu. Kazi ya ile imani ambayo anaizungumza katika Ibrahim ndipo inapotoa nafasi ya kutibu kosa. Mungu aliye mwenye sheria, Mungu mwenye rehema. Kwa hiyo ni muhimu sana sana kuelewa lugha hii ambayo Paulo anaitumia. Kazi ya sheria peke yake kavu kavu ni kuonyesha nguvu ya dhambi. Kwa hiyo kwa njia ya sheria wote watakosa tu, wote watakuwa na dhambi tu, lakini hawatoki hapo. Na hili analizungumza katika mlango ule wa 3 mstari ule wa 20 anaposema kwamba kwa maana kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria. Sheria itakuonyesha dhambi yako, lakini haina tiba. Haina tiba kwa dhambi yako au kwa kosa lako unaloonyeshwa. Na ndio maana amerudi nyuma kwa mfano wa Ibrahim. Ibrahim, si kwamba Ibrahimu hakukosa kwenye maisha yake. Ibrahimu alikosa sana. Lakini kwa sababu ya imani yake katika Mungu, alipofanya kosa kinyume na yale ambayo alikuwa anapata, anarudi kwa Mungu ambaye yeye ndiye aliyetoa agizo fulani na yeye ndiye anayeweza kurehemu na kusamehe. Na ndio maana Paulo kwa njia ya Ibrahim anawarudisha wale wanaopokea au kutaka kuhesabiwa haki kwa njia ya sheria kwamba lakini ukisimama katika sheria tu huponi. Ni lazima kuwe na imani katika Mungu kabla ya kuitii sheria. Kwa sababu sheria yako itakapokuonyesha kosa utakimbilia wapi? Lazima uamini kwamba Mungu yupo na anakurehemu. Kwa hiyo matambiko yote wanaofanya Wayahudi, sadaka zile zote, kama hakuna imani katika Mungu, sadaka za dhambi, sadaka za hivi na vile, ikiwa hakuna imani katika Mungu, sadaka zile zote hazina kazi. Kwa hiyo lazima ianze katika imani. Sawa sawa na sisi ambao tunaamini kwa njia ya neema, kwa imani katika Yesu Kristo, kwamba ndivyo tunavyohesabiwa haki. Paulo anafanya kwa ustadi mkubwa sana jambo hili na kuliweka wazi. Na vile vile anazungumza pia kwa wale watu wa mataifa kwa kuishi kwa desturi zao za awali kama watu wasio na Mungu, waliishi bila wokovu. Analizungumza hili, tunalikuta pia kule nyuma kwenye nyaraka, mbele huku kwenye nyaraka zake za kina wa Korintho na nini. Paulo kwa ustadi mkubwa analinda kwa hiyo mapokeo ya Torati, na anafanya hivyo kwa kusema yafuatayo.
Kazi ya sheria ni kuonyesha dhambi, na pasipokuwa na sheria hapana kosa, kama vile watu wa mataifa walivyokuwa wanajidhania mwanzoni. Lakini ikishaingia sheria tu tayari kosa limeonekana. Kwa hiyo kutii sheria pasipo kuamini ni kuitimiza sheria pasipo kuhesabiwa haki. Yaani una sheria, ndio kule kusikia sheria tulikozungumza, umeisikia, lakini halafu ikiwa hakuna imani, kule tu kuisikia sheria hakusaidii kitu tena. Basi itakuwa imefanya kitu kingine kama nilivyosema, kukuonyesha kosa. Lakini ukishajua kosa, halafu ikiwa umejua dhambi yako halafu ukabaki hapo hapo, hakuna njia ya toba. Na ukitaka kutubu unarudi kwa nani? Na kwa nini ukatubu urudi kutubu kama humwamini yeye unayetubu mbele zake? Paulo ndio hoja anayoijenga hapa. Watu wengi wanasema mara nyingi kwamba Paulo ameipiga torati, amefanya hivi na hivi. Si kweli. Lakini Paulo alikuwa anajaribu kuzungumza lugha, na ndipo hapa palipoamsha msuguano, kwa sababu jambo hili wana wa sheria hawakulitaka, kwamba ni lazima kuwe na imani kwanza katika Mungu, ili sheria yako itakapokuonyesha kosa, usiibe, umeiba, unataka kurudi kutubu, lazima urudi katika yeye uliyemwamini kabla ya sheria kuwepo, ambaye ni Mungu na ambaye ndio asili ya hiyo sheria, na ndipo utaweza kupata msamaha wa dhambi yako. Kazi ya sheria ni kuonyesha kosa, inaishia hapo, na zaidi ya hapo haiwezi kukupa msamaha wa dhambi. Tofauti na ile sheria ya neema tunayoita. Kwa hiyo hata kwa wale wa sheria walipaswa watambue kuwa wanahesabiwa haki kwa kuamini, kumwamini Mungu kwanza kama alivyofanya Ibrahim baba yetu, kumwamini Mungu kabla ya kuamini sheria ya tohara ambayo ndivyo alivyofanya. Kwa wale wa mataifa, kuhesabiwa haki kwa neema kwa imani katika Yesu Kristo ndiyo njia iliyopo kwa ajili yao, na hawahitajiki au hawalazimiki kurudi tena na kuitimiza sheria, maana Yesu Kristo ni utimilifu wa sheria. Lakini hawahukumu wale, anawaita wana wa ahadi na anawarejesha nyuma, ananukuu vifungu vikubwa sana virefu vya Agano la Kale, Paulo kuthibitisha kwamba si kwamba sheria inaweza, lakini kama mnataka kuendelea kuhesabiwa haki kwa njia ya sheria, utaratibu ni huu: imani katika Mungu kwanza, na ndipo sheria yako, na si kuisikia tu, bali uwe mwaminifu katika kuitenda hiyo sheria. Lakini itakapokuwa imekuonyesha kosa lako kubwa sana na umeanguka katika hiyo sheria, basi una nguvu ya kurudi kwa yule aliye asili, Mungu mwenyewe, ili uweze kupata msamaha wa dhambi yako na kuweza kuhesabiwa haki. Hii ndio hoja ya Paulo. Hoja nzuri sana. Nimeirudia rudia ili kuweza kupata kuelewa mahali hapo ambapo panatukanganya watu wengi na tumepachanganya sana katika mafundisho yetu. Kulingana na Paulo, Ibrahim ni baba wa imani kwa wote. Kwa hiyo, kwa mfano wa imani yake wote huhesabiwa haki kwa imani. Kwa hiyo Paulo anamleta Ibrahimu ili kule kujenga nguzo hii ya kuhesabiwa haki kwa njia ya imani. Hebu ngoja tusome katika mlango ule wa 4 mstari wa 9 mpaka mstari wa 12, ambao tena ninaurudia tena na tena. Ni usome vizuri zaidi hapa ili uweze kusikia. Na nimejaribu kuchukua version nzuri zaidi ya Biblia ili niweze kuisoma ieleweke. Basi je, uheri huo kwa hao waliotahiriwa au kwa hao pia wasiotahiriwa? Kwa kuwa twanena ya kwamba kwake Ibrahim imani yake ilihesabiwa kuwa ni haki. Alihesabiwaje basi? Alipokwisha kutahiriwa au kabla hajatahiriwa? Si baada ya kutahiriwa, bali kabla ya kutahiriwa. Naye aliipokea dalili hii ya kutahiriwa, Muhuri ya ile haki ya imani aliyokuwa nayo kabla hajatahiriwa, apate kuwa baba yao wote waaminio, ijapokuwa hawakutahiriwa, ili na wao pia wahesabiwe haki. Tena awe baba ya kutahiriwa kwa wale ambao si waliotahiriwa tu, bali pia wanazifuata nyayo za imani yake baba yetu Ibrahimu aliyokuwa nayo kabla hajatahiriwa. Ndugu zangu, ni yale ambayo nimeyazungumza: imani kabla ya sheria, imani kabla ya tohara kwa wale watu wa sheria. Lakini kwetu sisi ambao tumekuja kwa njia ya Yesu Kristo, ahadi ile ile inatushika kwa njia ya imani, kwa njia ya imani katika ukombozi aliyoufanya Yesu Kristo, sisi tunahesabiwa haki. Kwa hiyo kwa wale wasio wa sheria, kuhesabiwa haki kumewafikia kwa neema kwa njia ya kufa na kufufuka kwake Yesu Kristo. Katika sehemu hii ya kwanza, Paulo alikusudia kuthibitisha imani ya watu wa mataifa ambao kwa kweli walikuwa wanasumbuliwa na uzushi uliokuwemo na wale watu wa sheria, wakisema kwamba mataifa hawana wokovu kwa sababu hawakutimiza Torati, na kipekee sana swala lile la kutahiriwa. Paulo anasimamia kuwa wokovu wetu ni sawa mbele za Mungu, kwani sisi sote tunahesabiwa haki kwa njia ya imani katika Mungu yule, ama kwa njia ya sheria kwa Wayahudi au kwa njia ya Yesu Kristo kwetu sisi ambao ni wafuasi wa Yesu Kristo au tumemwamini Yesu Kristo. Kwa hiyo kwetu sisi ni Kristo tu ndiyo njia yetu ya wokovu. Hatuhitaji kwenda tena katika sheria na tohara na hivyo, na ndicho anachokisema Paulo katika sehemu hii. Tunahesabiwa kwa njia ya imani katika Yesu Kristo. Ni kwa neema ya Mungu tunahesabiwa, lakini hatuwezi kuwacheka wale ambao wanahesabiwa kwa imani katika Mungu kwa njia ya sheria. Kwa njia ya sheria. Anapokuja na kumwamini Yesu Kristo, anafanya jambo jema zaidi. Lakini Paulo mpaka hatua hii hakutaka kuipiga sheria na kuitupilia nje. Na mstari ile katika mlango ule wa 4 mstari wa 9 mpaka ule wa 12, ndipo pale tunaona Paulo anapozunguka na kujaribu kujenga fundisho lile. Kwa hiyo tunaweza tukaona hata kwa neno lile ambalo tumeanza nalo pale mwanzoni kwamba Mungu amejaa ni utajiri wa hekima na maarifa, hakuna anayeweza kuyachunguza. Hukumu zake hazichunguziki wala njia zake hazitafutikani. Tunarumbana, tunapambana hiki na hiki, lakini Mungu ameshikilia siri kubwa sana juu ya wokovu wetu na jinsi anavyotuhesabia haki. Maana ni nani aliyeijua nia ya Bwana? Au ni nani aliyekuwa mshauri wake? Au ni nani aliyempa yeye kitu kwanza naye atalipwa baadaye? Marumbano haya yaliyokuwepo wakati huo, Wayahudi wakiwacheka watu wa mataifa na watu wa mataifa wakijikunyata kwa kuona kana kwamba wokovu wao una kasoro, ilikuwa ni kuingia katika eneo lisilotuhusu, eneo la Mungu. Lakini Paulo anajaribu katika fundisho lake hili, sehemu hii ya kwanza ambayo tumeitazama, kuweka mambo sawa kwamba sote tunahesabiwa haki kwa njia ya imani. Hiyo kwanza inapigiwa mstari, uwe ni Myahudi, uwe ni mtu wa mataifa. Sasa kwa Myahudi unajivuna na torati yako, lakini torati hiyo haikusaidii kitu. Torati hiyo inakuonyesha dhambi zako. Ni vizuri sana unaona dhambi yako, lakini torati haina tiba. Kuijua sheria sio kutibu kosa ambalo unalifanya kwa sheria ile. Ni lazima kurudi tena kwa Mungu yule ambaye ndio asili ya sheria aliyokupa. Na kwa hiyo ni kwa njia ya imani, kwa mfano ule ule kwamba lazima kumwamini Mungu kwanza kabla ya sheria. Na unapoipokea hiyo sheria au ukienda kwa njia ya sheria, lazima uitimize sheria, sio kuisikia tu. Lazima uwe mtimizaji mwaminifu sana wa hiyo sheria, na ndipo utakapokuwa ikikuonyesha kosa lako uweze kurudi kwa Mungu yule ambaye ndiye alitengeneza sheria. Lakini anasema ni Mungu mmoja na tunaunganishwa na Mungu huyu katika Ibrahimu. Na kwetu sisi Neema tuliyopokea kwa njia ya kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo ndio njia yetu ya kuhesabiwa haki. Na kwa njia ya Yesu Kristo tunapata msamaha wa dhambi zetu. Tunayo njia ya wazi ya kurudi tena na tena kwa Mungu, kwa sababu tumepatanishwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Na huyu ndio njia yetu, wenzetu kwa njia ya Torati na sisi kwa njia ya Yesu Kristo. Ndilo fundisho ambalo Paulo analijenga hapa kwa ustadi mkubwa sana. Na tutaendelea, nitarudi katika sehemu ya pili katika waraka huu kuona Paulo anavyoendelea na wazo lake hili. Hili ni wazo la kwanza ambalo analileta na kumleta Ibrahim katikati kuwa baba wa imani, imani kwa wanaofuata Torati na imani kwa wanaomwamini Yesu Kristo. Na Mungu atusaidie mpaka hapo ili tuweze kujijua, kujivunia, kusimama katika imani yetu pasipo kuyumba. Tuna nguvu kubwa katika Yesu Kristo. Tunahesabiwa haki katika huyo. Na kuhesabiwa haki huyu ni kukubalika na Mungu, na kukubalika na Mungu ndio msingi wa kila kitu, ndio msingi wa uzima wetu, ndio msingi wa baraka zote ambazo Mungu anatupa. Kristo tu. Na tumshukuru Mungu. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru mno kwa ajili ya sehemu hii ambayo umetupitisha na kutufundisha kwa njia ya Roho wako Mtakatifu. Tunakushukuru kwa ajili ya walimu wazuri kama Paulo, lakini tupe akili na uwezo wa kufahamu, na Roho wako Mtakatifu akituamsha kuweza kuyatambua mambo haya makubwa ambayo Mungu wetu umetujia kwa njia ya wokovu. Tunakushukuru mno kwa sababu umetukomboa sisi kwa njia ya Yesu Kristo. Yesu Kristo tu. Na tupe kusimama imara katika imani, katika wewe kwa njia ya huyu Yesu Kristo, na kufurahia ndani ya neema hii. Tukubali jinsi tulivyo katika Yesu Kristo Bwana wetu. Amin.